Mzozo wa nini tena?
Nikakuta mzozo ambao nikakuta kidume kipo katikati ya wanawake wawili kikiwa kinabishana, bwana hela mimi nimempa huyo akuletea hela mchezo, mbona hajaileta?
Mm. Mhm.
Sio na mimi siwezi nikatoa 2000 mara mbili na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu wanaona kwamba bwana, mbona unapoteza muda? Kwani mkeo yuko wapi?
Mm.
Mbona bishana mwenyewe?
Mm. Mm.
Wanaume si watu bishani hivyo na vitu kama hivyo. Nikasema hapana. Kwani michezo ya upatu pamoja na vikoba Zuhura ni kwa kina nani hasa?
Mhm. Mm. Michezo ya upatu, vikoba, unajua hata mwanaume unaweza ukacheza eh? Hata wanaume wanaweza wakacheza, sio tu wanawake.
Sio wanawake watupu
Hata wanaume. Sema tu kwamba imezoeleka wanawake ndio sana.
kuliko wanaume.
Wanaume huwa kidogo wanajiweka nyuma. Mbona mimi nimeshawahi kufanya hii michezo, tumeweza kucheza na wanaume. Alafu si kwa sababu tupo wengi ndio maana kama inakuja hivyo.
Au kwa vile nyie mpo wengi sana ndio maana shape inakuja kama
Alafu ukicheza na wanaume, wakati mwingine wanaume waga wanaga maneno mengi sana. Sisi bwana, sisi bwana, sisi tuna maneno sisi bwana.
Sisi wakati tunatoa tu. Sasa maneno yanatoka wapi kama maneno mengi hayatakiwi? Mwenyewe maneno yanatoka wapi?
Sijui atatoka wapi yani. Kwanza ngoja nikwambie maneno mengi yanatoka mwa baba. Kwanza chelewesha hela ya mtu. Kama ndo mtu leo anatakiwa achukue hela, sasa labda unajua kuna vile kuchelewa dakika kadhaa na vitu kama hivyo. Kuna mwingine labda leo hajaweza kupata. Kwa sababu kuna mwingine mchezo wako anaweza kukuchelewesha hata siku mbili siku tatu. Sasa yule wa siku mbili siku tatu, wale ambao wasiweza kuvumilika, ndio hapo sasa majumbani inakuja makelele. Wala wasiweza kuvumilia. Wapo ambao wanaweza kuvumilia. Mtu hata akimwambia bado anaweza kasubiria leo, kesho na vitu kama hivyo. Lakini yule sasa asiyeweza kuvumilia, ndio sasa huwa inakuja inakuwa shida.
Lakini kuna wengine ambao wanatumia wake zao.
Wakawachezee. Ndio wapo ambao wanatumia wake zao pia wanaenda kucheza.
Wake zao wakawachezee.
Sasa wale ambao wanatumia wake zao na wenyewe pia ndio waga wanaambia bwana, kwa nini hujapewa? Nenda kule. Mimi mbona nilikuwa nakupa vizuri hela. Nasema hivi nataka hiyo hela ije hapa.
Wewe mwenyewe nishie kumkaba mtu hivyo. Mbona anatoa vizuri?
Ndio mtu anaambia mbona mimi hela natoa vizuri? Wewe kwa nini hela yangu isije hapa? Na nataka hela yangu. Kama mmeanzisha mambo yenu huko. Ndio sasa yule naye inabidi akitoka kule kule kasha anakuja na moto tena yule mwanamke.
Anakuja na moto.
Kule kashawakiwa tena na mume. Ataenda kusemaje pale mbele? Ndio hivyo sasa.
Ndio kelele zinapoanzia.
Ndio kelele waga zinapoanzia hapo.
Sasa mimi nikawa nimewaza mbali sana. Ina maana sisi wanaume hatuhusiki kwenye michezo kama hii.
Kwa sababu unajua si kwamba wanawake wote ambao tunakuwa tunacheza michezo, si kila mtu ambaye anakuwa hela yake. Mwingine hela mwanaume ndo ambaye anakuwa anatoa.
Anatoa ile pesa.
Wapo ambao wanaume ndio wanakatoa. Tena kuna wengine mpaka waga wanaenda mbali, anaambia sitaki tena mchezo wenyewe ucheze, nimeachana na huo mchezo.
Kwa sababu ya kelele kelele.
Kwa sababu ya makelele makelele naona yamekuwa mengi. Kama ni hela mimi naweza nikaa nakupa mwenyewe, maisha mengine yakaendelea.
Kwa akionekana mwanaume anatetea haki yake mbele za watu hivi kuhusiana na kikoba labda mchezo, hii inaita picha gani Zuhura? Au ndo haifai kabisa? Tusiongee kabisa.
Unaweza ukaongea kama nawe upo kwenye hicho kikoba, sio mbaya. Kwani kwamba jamii kwamba inamchukulia vibaya kwamba mwanaume si unatetea haki yako bwana.
Kazungumza chochote. Kuna kashepu fulani hivi Zuhura katika jamii kina nanili yani, huyu naye mwanaume mzima naye anacheza na mimi.
Pale si umetoa hela yako pale. Pale umetoa hela yako, kumbuka mbaba, pale umetoa hela yako, una haki. Mimi binafsi naona una haki ya kuzungumza.
Kwa sababu yule ambaye nimemuona mimi kuna watu walikuwa wanamdhihaki.
Kwamba mwanaume hawezi kuzungumza mbele za watu.
Kwamba wewe nini bwana unabishana mbele ya wanawake bwana na vitu kama, na mahesabu alikuwa mengi, sio nimempa huyu kapeleka huku kapeleka huku hivyo. Mtu katika kudai haki yake.
Lakini sasa wewe tayari umeingia kwenye kikoba pale. Kwa hiyo ina maana utakudai haki yako, lakini mbona wewe wenzako ulikuwa unawapa vizuri? Eti kisa mwanaume ndio usiongee. Nani kasema zungumza? Usipozungumza unafikiri haki yako utaipata vipi?
Na kwenye vikao vya kila asubuhi, kila Ijumaa au Alhamis,
Kwenye vikao vya kila asubuhi, hasa kwenye vikao vya kila Ijumaa ndo waga wanaume waga tunawakosa.
Hapo ndio ingia toka zinakuwa nyingi.
Na sio Ijumaa, hata kama vikao vya Jumamosi ingia toka zinakuwa nyingi kwa wanaume. Mara nyingi sana wanaume hapo watu tunawakosa. Wanasemaga tu bwana, nyie mtatuwakilisha bwana, kama ni hela hii hapa mimi natuma. Yaani waga wanakuwa na hivyo.
Anamwamini sana mwenyekiti na kijumbe.
Anamwamini mwenyekiti, anamwamini katibu na vitu kama hivyo. Bwana nyie mtakuwa mnaendelea huko. Mimi sifanyi nini yani hivyo.
Ndio.
Anakuwa kama anajitoa.
Sasa mimi nikasema nililete hapa, kwani mtaa unawaza nini kwa wanaume kushiriki katika michezo kama hii Zuhura?
Kwamba mwanaume anaweza kashiriki ama asishiriki.
Ama sishiriki, na akishiriki picha gani jamii inaipata?
Kwamba kwa yeye kushiriki kwenye kikoba.
Na akawa anadai haki yake kama wewe ambavyo unapiga kelele kumwambia Mama Hasani nilikuletea 5000 yangu hujaipeleka na vitu kama hivyo, anachukuliwa picha gani katika jamii? Jamii inajenga picha gani kwa mwanaume ambaye anashiriki kwenye vikoba pamoja na michezo ya upatu? Tusikize kwanza anasemaje.